Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema imani ya Kikristo, tukiangazia mlango ule wa 15 katika Wakorintho wa kwanza, na yako mambo mengi ya kimsingi ambayo tumeyazungumza kwa vipindi kama vitatu vilivyopita. Tumekuwa tumejikita katika swala zima la dhambi na kuangalia dhambi ni nini kufuatana na Biblia inavyoeleza. Na kwa maana tumeangalia mambo kadha wa kadha, na leo tutaangalia kidogo hilo, alafu tutaangalia kwamba kwa nini Mungu anataka dhambi iondoke. Maanake sio tu kwamba unatakiwa ujue dhambi ni nini, lakini pia unatakiwa ujue kwa nini Mungu anataka dhambi iondoke katika maisha yako. Sasa yako mambo ya kuangalia hapo. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kama WhatsApp. Kuna group inaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Na kama ungependa kupata mafundisho marefu, basi kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1 nakuwa niko live. Kwa hiyo unaweza ukatupata kupitia YouTube ukaangalia, ama kama unasema MB zinakusumbua basi ukasikiliza kupitia Twitter Space. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tuna audio kwa njia ya sauti na video kwa njia ya YouTube. Jumapili vile vile tunafanya hivyo hivyo kuanzia saa 4:30 asubuhi mpaka kwenye raundi saa 6:30 saa 7. Kwa hiyo tunakuwa tunafundisha na kuwa niko live kote kwenye YouTube kwa maana ya video na kwenye Twitter kwa maana ya njia ya sauti. Kwa hiyo unaweza ukafanya namna hiyo. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi. Na mwisho namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo unachangia gharama za kupeleka Injili ili kusababisha watu wengi zaidi waweze kufikiwa na kweli ya Kristo. Kwa hiyo nakupeni nyote hongera sana sana. Sasa baada ya kuzungumza hayo basi, kumbuka tuliona kwamba katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 anasema kwamba Yesu Kristo ama Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndio sentensi ambayo tulikuwa tunaichambua, tumetumia takriban siku 3-4 hivi. Na leo nataka tuendelee kidogo. Najaribu kwenda taratibu, najaribu kuleta haya mambo ili tuweze kuyaelewa. Kumbuka, ili uweze kuelewa dhambi na ujue namna, yani swala zima la dhambi lazima utokee kwenye upande wa Mungu na sio upande wa wanadamu. Kwa hiyo tuliona kwamba kufuatana na neno la Mungu anasema kwamba dhambi katika Agano la Kale ilikuwa ni kutokumwamini Mungu. Adamu na Eva badala ya kumwamini Mungu waliamua kuamini uongo wa Shetani. Kwa hiyo kitendo cha wao kutokumwamini Mungu kikawa ni uasi. Ndio maana Biblia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:13-4 anasema dhambi ni uasi. Atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo ina maana Adamu na Eva pale bustani ya Eden walimwasi Mungu. Badala ya kuwa upande wa Mungu wakaamua kuwa upande wa Shetani. Kwa lugha nyingine walishirikiana na Ibilisi kupindua serikali halali ya Mungu. Sasa nikakwambia kutokuamini basi maana yake ni kuamini uongo kuhusu kweli ya Mungu. Na hili ndio kosa ambalo Adamu na Eva walifanya pale bustani ya Eden. Ndio maana Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya kosa lifananalo na Adamu. Sasa tukaona pia kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 29 anasema mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu aiondoae ama aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Sasa nitakuja kuelezea zaidi huku kwa mbele, lakini nataka ulione hilo. Na tukaenda kwenye Yohana 16 mstari wa 8, Bwana Yesu anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo Bwana Yesu akasema katika Agano Jipya basi dhambi ni kuto kumwamini Yesu Kristo. Dhambi ni kuto kumwamini Yesu Kristo. Katika Agano la Kale dhambi ilikuwa ni kutokumwamini Mungu. Katika Agano Jipya dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Lakini tukaona pia kwenye Yohana 12:44 Bwana Yesu anasema yeye anayeniamini mimi haniamini mimi, bali anamwamini yeye aliyenituma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nina uwezo ukasema unamwamini Mungu wakati haumwamini Yesu Kristo. Lazima umwamini Yesu Kristo. Kama unasema unamwamini Mungu, lazima umwamini Yesu Kristo. Kama haumwamini Yesu Kristo na wewe unasema unamwamini Mungu, Biblia inasema wewe ni muongo. Tuko sawa? Sasa nikakuonyesha pia kipindi kilichopita kwamba dhambi hii ilibadilisha asili ya mwanadamu, na hivyo ikatoka kwenye haki ikaingia kwenye dhambi yenye mauti. Kwa lugha nyingine, mwanadamu akatoka kwenye uzima akaingia kwenye mauti. Na tukaona kwenye kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 20 mstari ule wa 15, mtu yeyote ambaye jina lake halikuonekana katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Na hivyo basi Bwana Yesu amekuja kushughulika na dhambi ili asili ya dhambi na mauti ndani mwetu iondoke, iingie asili ya haki na uzima. Ili nini? Ili majina yetu yaendelee kubakia katika kitabu cha uzima yasiondolewe. Tuko sawa? Sasa kuna story ya kitabu cha uzima hapo ni ndefu, sina huo muda. Na by the way, hakuna kitabu cha hukumu. Ukisikia mtu yote anasema kwamba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, huyo mtu hajui anazungumza nini. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia imesema kuna kitabu cha hukumu, hakuna. Na ukifanya maombi ya namna hiyo, Ibilisi anajua kabisa hawa ni wajinga wawili wamekutana, wanaomba kitu ambacho hawajui. Na pia kumbuka, hamna sehemu yoyote kwenye Biblia inasema kwamba jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hakuna. Maana yake ni kwamba wote tulivyozaliwa tumezaliwa majina yetu yakiwa kwenye kitabu cha uzima. Isipokuwa ukisoma Ufunuo 3, Bwana Yesu anasema kwamba usipokuwa mwangalifu nitalifuta jina lako kutoka kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu ambaye kuna, nisemeje, kama haumwamini Yesu Kristo na ukaenda mahali ukafikia umekufa pasipo kumwamini Yesu Kristo, jina lako linafutwa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Maadamu uko hai bado una fursa, lakini utakapokufa, ndio anasema mtu anapokufa anaingia hukumuni. Tuko sawa? Na sasa ni story ndefu. Kwa hiyo dhambi inaanza kuhesabiwa lini? Mtu atakapovunja ungo, atakapobalee. Sasa sitaki kupita kwa hiyo story ndefu, tuiachie hapo. Kwa hiyo nirudi hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuja akaondoa dhambi. Sasa kuna kitu nataka nikizungumze hapa. Kwa hiyo dhambi ni moja. Sasa tunaposema dhambi ni moja, maswali yanakuja. Kama dhambi ni moja, then wizi, uasherati, ulevi, masengenyo, uchawi, husuda ni nini? Hivyo ni nini? Tunaita nini sasa? Mtume Paulo akatusaidia, akatupa jibu zuri kabisa. Twende kwenye Wagalatia mlango wa 5. Sasa nitakuelezea kitu hapa na naamini utakiona. Niseme hivi, kwa watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, ambao bado wana asili ya dhambi, hayo makosa wanayoyafanya tunasema hizo ni dhambi wanafanya. Kibiblia, kwa watu waliozaliwa mara ya pili ambao wanafanya makosa yanayowafanania watu wa duniani, Biblia ina jina lake. Twende kwenye Galatia 5 mstari wa 16. Anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili, tamaa za mwili, tamaa za mwili, tamaa za mwili. Na tamaa za mwili nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima.
Anasema basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili, sikiliza matendo ya mwili. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo yanaitwa matendo ya mwili. Sasa haya matendo ya mwili, iwe ni ulevi, iwe ni husuda, ni ugomvi, fitna, uchawi na kadhalika, dawa yake ni nini? Dawa yake ni watu kuenenda katika Roho. Sasa niliachie hili hapa, alafu tutakuja kulirudia wakati tunazungumza, tunaangalia jinsi ambavyo Yesu alishughulikia hii dhambi akaiondoa. Na kwa maana tutakuja kuangalia inakuwaje basi mtu sasa ana asili ya haki, ana uzima, alafu anafanya mambo yanayomfanania mtu mwenye asili ya dhambi na mauti. Na nini dawa yake? Tuko sawa? Sasa baada ya kusema, nilisema niliweke hilo. Kwa hiyo yanaitwa matendo ya mwili. Ndio lugha ya kibiblia. Kwa duniani tunaita dhambi. Kwa sababu bado wana asili ya dhambi. Kwa watakatifu, manake wewe ni mwenye haki mtakatifu na hatia una maovu na lawama. Sasa ni matendo ya mwili. Manake ni hujajifunza bado kuenenda katika roho. Sasa tuliache hilo. Nataka tuende kwenye swali la pili. Maana tulikuwa tunaangalia dhambi ni nini? Dhambi ni uasi, dhambi ni kutokumwamini Mungu, dhambi ni moja iliingizwa ulimwenguni na mwanadamu, na hivyo ni mwanadamu pia akaja akaiondoa ulimwenguni. Okay. Tutarudi huko. Sasa kwa nini Mungu anasamehe ama anaondoa dhambi? Jibu liko wazi kabisa. Jibu liko wazi kabisa. Dhambi ilisababisha sisi kutengwa na Mungu. Napenda sehemu moja tena tukaanzie Isaya 59. Twende Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59. Anasema hivi. Nikianza mstari ule wa kwanza nadhani mpaka wa pili. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Je, ni usome kwenye Biblia ya Neno huo mstari wa pili, maana kufarikisha na lugha ngumu kidogo. Anasema hivi. Kwa wapi tena? Anasema hivi, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Okay, nitarudia tena. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Sasa twende taratibu. Sio Mungu aliyeamua kuficha uso wake, na wala siye Mungu aliyeamua kujitenga na wewe. Anasema maovu yako wewe ndiyo yaliyokutenga na Mungu, na dhambi yako wewe ndiyo iliyoficha uso wa Mungu, yani iliyokufunika ili usiuone uso wa Mungu. Sasa usisahau kitu kimoja. Mungu hajawahi kumkataa mwanadamu wakati wowote. Na kwa sababu hiyo sisi ndio tuliomwasi Mungu. Sisi ndio tuliomkimbia Mungu. Mungu hajawahi kutukimbia sisi. Kumbuka bustani ya Eden. Baada ya Adamu na Eva kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, waliposikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini, walikimbia wakajificha. Kwa lugha nyingine, kulikuwa kuna mahali ambapo Mungu anakutana na Adamu na Eva.
kila inapofika jioni. Na siku hiyo baada ya Hawa kuamua kumwamini shetani badala ya kumwamini Mungu, Mungu alipotokeza kwenye miadi ile appointment, Adamu hakutokeza na Eva, wakakimbia wakajificha. Ndio maana Mungu anawaita na wauliza mko wapi? Kwa nini? Kwa sababu hao jamaa wamejificha. Kwa hiyo unapata picha gani? Kwamba mtu anapofanya dhambi, anapofanya makosa, anapofanya uasi, anaporuhusu mwili umtawale, ana kawaida ya kumkimbia Mungu. Sio Mungu anamkimbia huyu mtu. Na ndio maana ukirudi bustani ya Eden, bado utaona kwamba Mungu aliwavesha Adamu na Eva. Yesu aliwatoa bustani ya Eden kwa ajili ya usalama wao wenyewe. Na hata unavyoona mlango wa 4, baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abeli ama Abili, bado unaona Mungu alizungumza na Kaini. Na bado unaona Mungu aliendelea kumlinda Kaini, akamwekea alama ili mtu yoyote asije akamdhuru Kaini, pamoja na kwamba Kaini amemuasi Mungu. Kwa hiyo huyu Mungu amekuwa na upendo siku zote. Na ndio maana Paulo anasema kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Nenda kasome Warumi 8 ukaanza ule mstari nadhani kuanzia wa 35, utaona anazungumza, anasema hakuna. Actually kuanzia mstari wa 37 nadhani. Tuko sawa? Sasa nini kilifanyika? Kwa sababu ya sisi kumwasi Mungu, kwa sababu ya sisi kumkimbia Mungu, Mungu alitumisi. Ni sawasawa na mzazi ambaye mtoto wake ametoroka nyumbani, amekimbia, ameenda huko asikokujua. Mzazi anakaa akisononeka kwa sababu amemisi mtoto wake. Inawezekana mtoto alifanya makosa, na inawezekana waliparurana, na mtoto kwa sababu ya hofu na aibu akaamua kukimbia. Ukutana na mzazi yote mwenye akili timamu na mwenye upendo, anasema angerudi tu ningemsamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu uhusiano wake na mwanae ni wa muhimu mno kuliko hilo kosa alilolifanya, kuliko adhabu juu ya hilo kosa alilolifanya. Sasa ukiwa na picha hiyo, twende kwenye Isaya 43 tuangalie kwa nini Mungu anasamehe dhambi. Kwa sababu wengi tunadhani kwamba dhambi inasamehewa kwa ajili yetu sisi, kwamba kwa kuwa sana nataka kwenda kuomba ada ya mtoto, kwa hiyo ngoja niombe msamaha wa dhambi kwanza, Mungu anisamehe ili aweze kunisikia. Kwa kuwa sasa nataka kwenda kuomba ABCD, ngoja niombe msamaha wa dhambi ili Mungu aweze kunisikia. Kwa hiyo swala zima la msamaha wa dhambi ama ondoleo la dhambi tumekuwa tukilitazama kutokea kwenye upande wa binadamu badala ya kulitazama kutokea kwenye upande wa Mungu. Kwa hiyo Isaya 43 mstari wa 25 anasema hivi. Anasema mimi na mimi, of course maana ni Bwana Mungu anaongea hapa, ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Sasa hii ni Isaya. Huu ni unabii ambao ulikuwa unazungumzia kazi ya Kristo. Kitabu chote cha Isaya kinazungumzia kazi ya Kristo. Yesu kwa lugha moja unaona anazungumzia habari ya taifa la Israeli, lakini kwa upande mwingine ni unabii unaohusiana na maisha ya kanisa baadaye. Kwa hiyo Mungu anasema mimi Bwana Mungu wako ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Alafu anasema wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa hiyo Mungu anafuta, anasamehe makosa kwa ajili yake mwenyewe, sio kwa ajili yako wewe, kwa ajili yake mwenyewe. Na anasema dhambi zako hatazikumbuka tena. Sasa shida tulionayo, bado tunachanganya ufahamu wa Agano la Kale na ufahamu wa Agano Jipya. Sasa ngoja nikakuonyeshe kwenye Agano la Kale alikuwa anasema nini kuhusiana na makosa na dhambi na uasi, alafu na kwenye Agano Jipya anasema nini. Kwa twende kwa mfano kwenye Kutoka mlango wa 34. Musa ameomba kumuona Mungu uso ama kuona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia nitakuweka mahali alafu nitapita nitalitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo twende mstari wa 5, Kutoka 34 mstari wa 5. Anasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo anasema Mungu alikuwa na tabia ama na utaratibu wa kuadhibu makosa mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo huyu amefanya kosa, alafu mtoto wake atalipia, alafu na mjukuu atalipia, alafu na kitukuu atalipia. Na ndio namna hiyo. Kwa hiyo mtoto, mjukuu, kitukuu, wote wanalipia dhambi na makosa yaliyofanywa na huyu mtu. Hilo ni agano la kale. Sasa twende tukaangalia kwenye agano jipya anasemaje. Kwenye agano jipya kwa mfano, twende kwenye Waebrania mlango wa 8. Waebrania mlango wa 8. Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa nianze mstari wa, turudi nyuma kidogo, nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Waebrania 8, naanza mstari wa 8. Anasema hivi: maana awalaumupo asema, anazungumzia wana wa Israeli na lile agano la kale. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Ndio ambalo agano tulilonalo sisi, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao, lile ambalo Musa alipokea pale mlima Sinai. Anasema katika siku ile nilipomshika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. 10. Anasema maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Anazungumzia agano jipya. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. 11. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Sasa sikia mstari wa 12. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo kwenye agano jipya sio tu kwamba amesamehe maovu yetu, na kumbuka anasamehe kwa ajili ya jina lake, kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia anasema dhambi zao sitazikumbuka tena. Tuko sawa? Sasa twende mlango wa 10. Mlango wa 10, kwa ajili ya kuokoa muda niruke niende mstari ule wa 10 na ngapi? 16. Anasema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, 17, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu amesamehe maovu yetu na kuondoa dhambi zetu kama ambavyo nitakuonyesha, lakini anasema dhambi zetu na uasi wetu hata ukumbuka tena kabisa. Na kwa maana hiyo mtu yeyote anayekufundisha leo wewe Mkristo kwamba Mungu anapatiliza uovu wa baba na wa wana, uovu wa nini, kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao, anakudanganya. Kwa sababu utaratibu umebadilika katika Agano Jipya. Kwa hiyo zingatia, Mungu anasamehe kwa ajili yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu anataka uhusiano na sisi, anapenda uhusiano na sisi, anafurahia sisi tunapokuwa na ushirika na yeye. Kwa hiyo ndio maana sio tu kwamba ameshughulika na dhambi yako milele na kukutakasa milele, lakini pia amesema dhambi zako na uovu wako hata ukumbuka tena kabisa. Swali ni moja, kwa nini wewe unaukumbuka? Inawezekana unanisikiliza leo hii na haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nakupa hiyo fursa ili utoke mautini uingie uzimani, ili asili ya dhambi iondoke ndani mwako, upate asili ya haki ya kupatia uzima. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kunipokea. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha.